Pamoja na ngazi katika utumishi. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa hatua za muda wa kati na wa muda mrefu, napendekeza serikali kubadili kabisa utaratibu uliopo wa kuwakopesha ili kuwakopesha magari watumishi wenye hadhi ya kuwa na gari la serikali wawe na magari yao wenyewe, wayalipie, wafanye matengenezo wao wenyewe, wanunue vipuri wao wenyewe, na masuala ya mafuta yaangaliwe kwa utaratibu utakaoonekana unafaa. Mheshimiwa, narudia. Mheshimiwa Spika, narudia. Napendekeza serikali kubadili kabisa utaratibu uliopo ili kuwakopesha magari watumishi wenye hadhi ya kuwa na gari la serikali. Wakopeshwe na walipe. Wakishalipia magari yale yanakuwa ya kwao. Wafanye matengenezo wao wenyewe, wanunue vipuri wao wenyewe, na masuala ya mafuta yaangaliwe kwa utaratibu utakaoonekana unafaa. Kwa sasa serikali ina magari zaidi ya 15,742, pikipiki zaidi ya 14,047 na mitambo 373 na inatumia zaidi ya shilingi bilioni 558 kwa mwaka kwa ajili ya ununuzi wa mafuta ya uendeshaji, ununuzi wa vipuri pamoja na matengenezo. Ukiondoa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na mahakama, upande wa serikali ubaki na viongozi wakuu wachache wa kila wizara, mashirika, wakala, mikoa, wilaya pamoja na miradi ambayo inahitaji usimamizi, na usimamizi wanatakiwa kuwa katika maeneo ya mradi, yani kuwa kule saiti kwa muda mwingi, ambapo kwenye makundi haya hawatazidi watano kwa taasisi, na wengine wote wenye staili za kuwa na magari wakopeshwe watumie magari yao. Watasimamia vizuri matumizi ya magari hayo, watasimamia vizuri matengenezo, watasimamia vizuri mafuta, watasimamia vizuri vipuri. Mheshimiwa Spika, tutaondoa utaratibu uliozoeleka. Dereva na gari anapitishwa chini, bosi anapanda ndege labda kutoka Mwanza au Mbeya, anasema tukutane Dar es Salaam na kurudi hivyo hivyo. Kuna utafiti uliwahi kufanywa na nikaweza kuupata. Siku moja yalibainika magari ya serikali yalitokea Dodoma kwenda Dar kwa siku yalikuwa 132, na yaliyokuwa yanatoka Dar es Salaam yakipishana na yale yanayokuja Dodoma yalikuwa 76. 132 76 kwenye ruti hiyo hiyo, na njiani humo 8 yalikuwa yamepinduka. Je, kwa mwezi gharama ni kiasi gani? Tuna nchi ambazo zinatumia utaratibu huo, na hata Benki Kuu ndivyo wanavyofanya. Yule ambaye anastahili ya gari ndivyo wanavyofanya. Lakini Mheshimiwa Spika, hata wabunge wameweza kufanya hivyo. Mheshimiwa Spika, wabunge ni viongozi wakubwa tu kwenye taifa hili, lakini ndivyo wanavyofanya. Ndivyo wanavyofanya kwenye magari, tena majukumu yao ni ya kusafiri kutembelea wananchi. Ndivyo wanavyofanya kwenye mafuta, ndivyo wanavyofanya kwenye vipuri, na kazi inafanyika kama kawaida. Mheshimiwa Rais amedhamiria kupunguza matumizi kwenye serikali yake. Niwaombe waheshimiwa wabunge tumuunge mkono. Mheshimiwa Spika, kama utaratibu huo wa kuwakopesha magari watumishi wenye staili za magari na gharama za matumizi na mambo mengine, gharama zitashuka serikalini takribani kutoka bilioni 550 kwa mwaka hadi bilioni 50.5 kwa mwaka. Hiyo ni saving ya zaidi ya bilioni 500, na fedha hizo zitakazookolewa zitafanya shughuli ya ununuzi wa madawa muhimu hospitalini, watu wetu wasikose dawa wanapoenda hospitalini, na zinaweza zikatoa mikopo kwa wanafunzi wanaosoma vyuo vya kati ambavyo hatujaanza kutoa mikopo hiyo, na kutekeleza shughuli zingine za maendeleo. Mheshimiwa Spika, tumezidi mno kupenda ubosi, magari makubwa kwa kila mtu serikalini, matumizi ya starehe, wakati katika nchi hiyo hiyo bado kuna watu ambao wanapata shida kupata mlo mmoja. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameielekeza Wizara ya Fedha na Mipango ifanye kazi kwenye jambo hili na iweze kuleta mapendekezo ya namna ya fedha hizi ziweze kutumika kwenye matumizi ya msingi tu.
Mheshimiwa Spika, wengine wanaweza wakajiuliza jambo hili niwahakikishie halitaathiri mtumishi, bali litafanyika gradually, litafanyika kwa hatua, yani by phasing out. Yani tutabadilisha kadri watu wanavyopanda madaraja, wakipanda wakifikia staili hiyo wanakopeshwa, na hatutaajiri dereva akistaafu. Wale wachache watakaobaki watabaki kwenye maeneo ya viongozi, watabaki kwenye magari ya miradi na watabaki kwenye pool, kwenye mahitaji ambayo yanahitaji magari hayo. Na wala mtu asing'ang'anie hiyo, kwa sababu mtoto wa dereva sio lazima naye aje kuwa dereva.